My good people, and welcome back again to Rick Be TV. Remember, is your boy Eric, na hapa ndo unapatanga habari zote. Unajua Ruto alichagua nani?
Gachagua.
Gachagua. Gachagua sasa ndo his running mate. Unajua pia baba alichagua nani? Yani Rick B is your online number one TV. So leo tumeintroduce show ingine mpya inaitwa Struggle za Nairobi. Na leo niko na boys wangu, mzito wangu, jamaa tumesoma na yeye, jamaa namjua one on one. Yaani si mtu nafuatilia, namjua. Karibu bwana Charles Mugo.
Asante bro.
Manze, I remember last time tulionana ilikuwa high school.
Shikilia uzito. Hey, imekuwa muda bro.
Nilikuwa form 1, ulikuwa form 4. Ukinunulia dona. Remember your life. So leo nimekuleta kwa hii show, hii ndo tuite episode 1 ya Struggle za Nairobi. Tunataka ya unajua kuna ile life inakuanga after high school.
Episode 001.
Ndio sasa mtu akuja afanikiwe. Kuna ka life kana kwanga pale, kana finya majamaa. So nimeamua kuleta hii show juu kuna mtu anaona ni yeye anateseka peke yake.
Mm.
Imagine tuko wengi, hadi mimi kuanzisha hii TV, kurun vitu nimestruggle vibaya. So nikaona nilete jamaa mmoja, jamaa amesoma vizuri, jamaa ameenda kambo, atuambie life imekuaje. So Charles, uwanja ni wako.
Yes bro. Asante bro.
Karibu sana kwa Rick Be TV. I know it's your first time kukuja kwa studio zetu.
Shukran.
Shukran. Ah, karibu, karibu.
Asante sana.
So uwanja ni wako. Hebu tuambie sasa Charles, after form 4, umemaliza form 4, imekuaje mpaka ikafika mahali sasa upo?
Uh-huh. After kidato pale cha nne.
Yeah, after form 4. Umeniacha form 1.
Village.
Yeah, umeenda nyumbani.
Harakati hapa kule nini nini.
Yeah.
Nimechunga, nimelima.
Ulichunga ng'ombe zenu ama za majirani?
Eh, za majirani.
Oh, zenu na za majirani.
Eh,
So pale ulikuwa unalipwa ama ulikuwa unafanya, ilikuwa community, inaitwa give back to the community?
nalipwa msee.
How much? 10,000, 20,000?
Monthly salary.
Yeah. That is how much?
Pesa nzito, nzito.
How much?
200.
200 shilling. Za Kenya ama za Kimarekani?
Kenya shillings.
Manze, wacha mchezo bro.
Rwabe.
Rwabe. Sasa hiyo ni kila boma inakupea 200 200.
Hapo sasa.
Na wana provide food yako.
Na yule ni yule anaitwa boss. Yule umemchungia ng'ombe kama 50.
What are you serious?
Yeah.
By the way, kwanza hujatushow wewe umetokea wapi?
Mimi nimezaliwa Ulu.
Ulu is on my way to Mombasa Road.
Iko Makueni County. Yeah, Mombasa Road pale Konza ndani.
Makueni County, Konza City. So ulikuwa unachunga pale Konza City, naonanga kuna land ziko pale ni nyasi tu green.
Hapo sasa.
Hapo kila mtu anaweza chunga.
Hapo sahii huwezi chunga, sahii kuna settlements nini nini, si unajua hiyo vision 2030 ya.
Oh, pale kitambo kidogo. Pale mmepakana na Masai people, Wakamba, Masai.
Pale kulikuwa bushi. Hapo sasa.
Ukivuka barabara ni kwa Masai, ukivuka barabara ni kwa Wakamba.
Hapo sasa.
Yeah. Kwa hivyo mambo ya cattle keeping ni mingi sana.
Sasa nilikuwa
Yeah.
manager wa ng'ombe.
Manager. Oho. So umelisha, umelisha, umelisha.
Wiki kama tatu, shida bro.
Results zimetoka.
Results zimetoka, kijana amepita vizuri sana.
Umepita vizuri.
Raha tele.
Nyumbani sherehe.
Sherehe.
Sasa kuna
Lakini si sherehe kubwa kwa sababu umepita vizuri.
Umepita vizuri ya. Umequalify kwenda university.
What next? Nimequalify, yes.
Yeah.
What next?
Si pale nyumbani hakuna mtu angekutafutia kazi kidogo Nairobi before uchague chague kwenda?
Struggle, struggle. High school ilikuwa struggle.
Oh, umesoma na struggle, umemaliza na struggle.
Sasa, una imagine hii ni like another fresh start ya kampo.
Yeah, I understand, yeah.
Marks ziko sawa, but sasa fee nayo.
Ndo shida.
Hapo shida.
So ulipatana na wale mango walete barua?
Mashughuli hapa kule nilipatana na wao, nikawapea barua, kaniambia ngojea simu.
Sure. Oh, ngojea simu tutakupigia.
Tutakupigia.
Yeah.
Makaratasi tumeenda nazo.
Si ati wanaenda na wewe. Papers. Ndo wanaenda nazo Nairobi.
Papers. Alafu tutakupigia.
So
Mimi nikawakusanyia zote, kaenda nazo.
umewapigia ukawauliza vipi?
Kuwapigia, chukui simu yangu.
Na ukijaribu kumpigia na another number, unamjaribu na
Hiyo anachukua. Tunaongea. Akisikia tu ni mimi, network inapotea. Hello, hello.
Ukisikia ni Charles.
Hello. Sikusikii. Hello.
Network inaisha.
Hivyo.
Okay, sasa umelisha ng'ombe.
Na hiyo inauma bro.
Najua inauma.
Hiyo inauma sana.
Umelisha ng'ombe sasa.
Kuvumiliana pale hadi kazini yangu fulani akatokea. Tukapiga story akaona huyu jamaa anaweza fanya kitu.
Ako hapa kwa upstairs.
Asika baya. Sika baya. Ilikuwa tu mara ya kama ya kwanza kwanza hivi kukutana na yeye.
Yeah.
Ya, alafu sasa pale ndio aliniambia atanitafutia namba. Yeye akakuja Nairobi.
Kuja Nairobi.
Tukatulia pale. Ikafika time fulani akaniambia nikuje Nairobi
Bado unalisha zile ng'ombe ama umeacha hiyo kazi?
Ah, nashikilia job. Manager.
Oh, so sasa akakwambia come Nairobi.
Kama Nairobi.
Tutafute venye unaweza fanya.
Hapo sasa.
Yeah.
Tuone vile unaweza fanya. Si eti unakuja ufanye kitu.
Eh. No, ni tuone.
Tuone.
Oh.
Tuone.
Ni alikutumia fare kukuja mpaka Nairobi ama?
Hapana.
Eh.
Kuaso aso pale.
Oh, alikwambia tafuta fare kuja Nairobi? Yeah.
Tutafute vile utafanya.
Okay.
Nikachukua, nikakusanya kusanya ng'ombe ni nini. Huo wakati nilikuwa nalisha Monday to Saturday. Lakini ndo nifikishe fare. Fare ilikuwa 300. Ndio nifikishe 300 ikabidi nichukue hadi Sunday.
Oh, ndo sasa itoshe.
Itoshe vizuri na haraka.
Fare 300 kwani ulikuwa unakuja na nini? Na transit?
Train ile ya kitambo.
Mix. Naijua, tunaitanga mix.
Hiyo tatizo. Tutu.
Bado zinaendanga?
Tutu. Ah, sahii ni kama zimeisha. Nafikiri sahii ni ile ya goods ile ya magari ni nini.
Mizigo.
Hiyo ya kitambo zilikuwa zinaenda.
Lakini hapo nyuma zilikuwa zinaenda. Oh, umekuja sasa na mix.
Mi kuchukua 7:30 kufika Nairobi 9. Kwa tumeongea na huyo mkuza ni pick pale railways entrance pale hivyo saa 3.
Kwanza hujatuambia Nairobi unaenda place ipi?
Sasa pia mimi sikuwa najua.
Eh.
Aliniambia atanichukua pale railway.
Eh. Oh.
Yeah.
Really umemwambia oh.
Lakini mimi bora nifike Nairobi.
Sasa ukafika Nairobi ukampigia simu. Eh.
Simu itoke wapi? Nilimshtua na mam nimetoka. Train inafika saa 3.
Eh.
Wewe nichukue pale railways. Alikuwa ameniambia kunaitwa railways. Nichukue hapo saa 3.
Eh, Railways. Eh. Simama kwa entrance nitakuona.
Hapo sasa.
Eh.
Nikafika.
Saa 3:30 uko pale umesimama, mko wengi.
Nisimama, watu wengi.
Hujazoea hiyo maisha.
Ah, sijazoea nyumba refu.
Unaangalia hivi, unaangalia hivi.
Hai, naona kama zinaniangukia.
So it was your first time kuanguka Nairobi.
Mara yangu ya kwanza.
Huko umefika Nairobi.
Ai, nilikuwa naiona kwa kitabu Social Studies,
I remember social studies, history, kwa newspapers, kwa magazine.
History, hizo hizo sasa. Aha, unaona ma building refu unashindwa hizi. Ai, mbona haziingii?
Eh. Hiyo siku raha ilikuwa raha iliyoje.
Ai, unaziona pale unasoma history.
Huko lala unaona KICC.
History uko nayo. Ai,
Eh, sijui Towers, Benki Kuu ya Kenya.
sikulala. Ndio hiyo.
Eh.
Shindwa. Ai, ndo naenda huko sasa.
Na unajua hizo ziko karibu na hapo. Sasa umefika kwa entrance.
Kufika pale nimeziona.
Yeah.
Niko anxious.
So amekuona ama ulitake mpaka how long mpaka kukujie?
Ai, nimekaa. Nimekaa.
Na si ungeomba simu ya mtu umpigie umwambie manze bro nimefika.
Nimekaa. Nani ataniamini? Alafu nimeparara mbaya.
Kila mtu ukijaribu kumwambia anisaidie na simu, anadhani wewe ni mwizi.
Huu! Anaona huyu ni chokosh. Ai!
Eh.
Huyu huyu.
Eh.
Wengine karibu wanichape. Ai! Shida bro. Sasa nikaona tu nitulie. Ai, nafika saa 7. Ai, hakuji.
Hakuji. Na sasa nikuulize,
Sijui nipige simu nirudi tena na treni ya usiku nyumbani.
listen to me. Listen kiasi tu nikuulize swali moja.
Aha.
Huyu jamaa, wewe sasa hiyo uko na pesa ingine unaweza kula kitu ama hauna any shit?
Itoke wapi?
Ni ile 300 ulikuwa nayo tu.
Nilikuwa nimebaki na 20 bob kwa mfuko.
Wa? 20 bob.
Lakini sasa unajua ukiwa kwa hiyo hali usikiagi njaa.
Eh. Ukweli, ah, huwezi. Huwezi, huwezi.
Ah, usikiagi hadi kiu.
Huwezi. Eh.
Hadi ufanye hiyo nini?
Sasa saa 7 imefika hajakuja.
Eh, hajakuja. Ai, saa 8 ndio hiyo. Ai, nashindwa.
Na hutaki kutoka pale kwa entrance.
Sitaki kutoka.
Unaona ukitoka ndo atakuja.
Nikitoka tu hivi ndo anafika.
Ndo atakuja.
Shida.
Eh, najua naelewa hiyo situation.
Ah, ikafika saa 8:30 nikaona msee amekuja.
Eh. Sasa hiyo uko peke yako hapo kwa entrance.
Watu ni wengi, lakini mimi
Oh, bado treni zinakuja zinaenda na uambiwi utoke hapo. Eh.
hawakuniambia nitoke.
Oh, masoja hawakusumbui.
Hawanisumbui.
Yeah.
Lakini pia ile place nilikuwa nimesimama ilikuwa tu place parking ya gari. So hawasumbui, labda usongee gari ipakiwe na uendelee kusimama.
Okay. Sasa saa 8:30 amefika.
Ndo nimeona amefika.
Yeah.
Simwamini kabisa juu sikuwa nimempata vizuri sura.
Oh, ulimwonea kwa umbali.
Akifika nikasikia amesema Charles.
Charles.
Alafu kule Ocha nimezoea kuitwa Mugo.
Eh.
Aha, nikasikia Mugo ndio nikajua ni mimi.
Eh. Sasa ndo umeshtuka, eh. Ukaenda.
Na tukasalimiana. Alafu sasa akaniambia twende sasa.
Okay.
Teke teke.
Ni kutembea. Pale mnachukua gari ama matatu ama mnaenda na miguu?
Nairobi mambo ni mbio mbio. Aliniambia kwanza tunatembea tufike place tukule ka lunch alafu tuendelee.
Mnaenda kula wapi?
Pia mimi sikuwa na kopi.
Sasa saa hizi unapajua mlikuwa mnakula wapi?
Sasa kuna base fulani pale karibu na Basanda.
Yeah.
Base ya chipo chipo sijui.
I understand, najua.
Hizi zimeandikwa hizi hao.
Kuna kwanga nao wanajeshi wa Kimarekani. Chips inauzwa 80.
Na tu city city sijui hapo cash.
Eh. Eh, hapo hawachukuangi M-Pesa.
Cash. Ati M-Pesa ndio ukienda hivi u reverse.
Hakunanga ya. Ureverse, hakuna.
Ah, Hapo sasa tuliingia pale, tukapiga chips na kuku.
Mkalipa cash. Eh. Kasoda kako baridi.
Eish!
Maisha pale ni fresh barida. Eh.
Kwanza mara ya kwanza kugusa soda baridi.
Eh. Mm. Nyumbani hakunanga.
Village.
Eh.
Ah,
Ile inawekwa kwa maji.
pale kwa kona.
Eh. So sasa umekunywa soda baridi, kuku zile zinapiga somersault.
Baridi nikasikia, hii nyumba ni refu. Ai.
Eh. Mmemaliza kukula sasa. Where are you going, you people?
Ah, akaniambia twenzetu sasa. Tukachukua gari, tukaenda hivi.
Kwa nyumba. Eh. Kaanguka
Hatukuenda muda mwingi. Tukafika place fulani, niliguess ni Kibera. Juu nilikuwa naona ile michoro kwa kitabu.
Eh.
Yeah, so akaniambia huku kunaitwa Kitui.
Kitui.
Nikamuuliza huku ndo Kitui?
Kitui siko Kambani. Eh.
Ah, ya Nairobi sasa.
Kuna Kitui Uganda.
Bro, hujatembea wewe.
Acha mchezo. Nairobi kuna mahali kunaitwa Kitui.
Ghetto.
Ghetto iko wapi?
Ghetto.
Iko wapi?
Unaona pale nyuma ya Muthurwa?
Nyuma ya Muthurwa ya.
Kuna tu nyumba twa kigeto ghetto tu slums.
Oh, I remember. Ukiwa hapa panauzangwa zile matanga. Na ni kama ni industrial area hapo hivyo hivyo.
Zile hapo sasa, zile za blue blue.
Eh, za blue, ile roundabout hivi hii side.
Hapo karibu na study.
Hapo ndo Kitui.
Kitui iko pale.
So jamaa anaishi nyuma ya town.
Kufika pale.
Anaishi nyuma ya Muthurwa. So mmeenda mpaka Kitui mmeingia.
Kufika pale,
Eh.
tukapita tu street,
Mnaruka mitaro.
mitaro nini nini, lakini mi ninafurahi juu niko Nairobi.
Unashindwa kwani? Eh. Eh. Yeah. Mkaenda mkafika.
Tukaenda tukafika. Sasa akani introduce kwa beshte yake. Hapo hapakuwa kwake, kulikuwa kwa beshte yake.
Hapo ni zile nyumba za mabati.
Makaton ni kama
Hiyo wakati ziko za makaton mabati.
makaton.
Eh.
Roof ndo ya mabati. Huku chini ni hard, sijui hizi maboard.
Naitangwa hizo maboard. Zile zinatengenezanga macupboard nini.
Hizo sasa. Alafu zimechapa chapa.
Ni mzee na imechorwa chorwa.
Sasa ni kidogo igeuze hivi uone kwa jirani.
Eh. Okay. Mmeingia sasa.
Kanyumba kadogo tu.
Mm.
Kwa pale kulala ni hapo chini.
Mm.
Mimi aliniacha pale na yule msee.
Mm. So aja kupeleka kwake.
Hakunipeleka kwake.
Kwani yeye alikuwa anaishi wapi?
Yeye hiyo wakati alikuwa anaishi, aliniambia anaishi Thika.
Mm. Mm. Na mbona hangetaka ku
Na aliniambia ako na wazazi, ako na maguests kule.
Oh.
Sasa kumejaa.
Eh.
Sasa ataniweka hapo for some days, alafu wale wakienda atanikujia.
Eh. Akukujie. Amekuweka sasa pale Kitui kwa best yake.
Hapo sasa.
Eh.
Sasa akatufanyia shopping.
Mm. Shopping kila kitu nini?
Ma food stuff nini nini na akachomoka.
Yeah. Okay.
Nikitaka kuongea naye ni simu tu ya huyo msee.
Mm. Hauna simu saa hiyo.
Ah, ni itoke wapi?
Na what are you doing? Ama uwe ni kukaa kwa nyumba tu.
Mi tu niko ready anichoree.
Eh. Eh. Ni pale kwa nyumba una watch TV ama?
Ah, TV wapi?
Eh.
Unaona tu, unasikia tu footsteps za watu wakipita.
Eh. Ni eh.
Juu ukitoka umepotea. Na una simu, nyumba zinafanana hivi.
Eh. Kila nyumba inafanana na ingine.
Hivi hivi.
Ni shilingi kwa ya pili.
Street moja hivi.
Eh.
Street moja hivi.
So ulikuwa unashinda kwa nyumba.
Umepotea. Unashinda kwa nyumba, kapita wiki moja, wiki mbili.
Mm. Mm.
Uko tu pale tu. Na ukishinda kwa nyumba ni njaa, sikiaga tu kule kule tu kule kule.
Na ile shopping unaweza ikula ishe.
Alafu sasa ile shopping ni limited.
Eh, mnakula kidogo.
Kidogo tu.
Unaambiwa tunza tumbo. Unajua nyumbani tu ni githeri, ni cabbage, ugali, unapiga.
Unapata umekula ugali lakini saa hizo kuna githeri pale.
Eh.
Hati umepiga raundi moja unakuja unapata kuna githeri bado before ukule.
Sasa umekaa pale.
Umekaa pale.
Umekaa for how long?
Yapata kama unaona si tumefanya shopping.
Yeah.
Huyo jamaa alileta mabeshte zake pia.
Mm.
Sasa ikakuwa tunakula pamoja.
Mm. Oh, sasa na huyu mwingine alete mabeste wake wengine.
Wanaume wengine wawili. So sasa tumekuwa wanne.
Na wanaishi pale ama wanakula na wanaenda?
Wanakula wanaenda.
Oh, wale ni wakukula tu.
Wanakula wanaenda.
Ile shopping.
Wanakuja tunakula wanaenda.
Na nani anapika?
Mi nafunzwa kupika. Mi sikuwa nimeanza kutumia stove.
Oh. Oh.
Alikuwa anatumia stove.
Eh.
Sasa mi sikuwa najua kuitumia sana.
Okay, so cousin yako alikukujia after how long?
Kazini yangu, yeye alipata shughuli side ya Uganda.
Mm. So yeye anaenda Uganda.
Mwanabiashara. So akaenda Uganda.
Amekuacha pale.
Ameniacha pale. Sasa kwenda Uganda, ni ngumu.
Na kule Uganda mnaongea? Eh.
Ni ngumu. Kwa sababu pia credit iko juu, umse pia hana credit, ni ngumu tu.
Mm. Credit. Eh. Ni yeye awapigie.
Ni yeye tu atupigie.
Na si kila wakati.
Si kila wakati.
Shopping nayo bado iko ama iliisha?
Shopping after wiki 3 imeisha.
Mm. Ikaisha. Mm.
Ni shida sasa.
Na pale you are doing nothing. Kazi yako ni kukula tu.
Mi tu ni kukaa.
Yeah.
Huyo msee ni don't care pia.
Eh. Mm.
Anakuja tu mlevi, analala tu. Ai, uzuri ni kuna anti yangu niliintroduciwa kwake.
Mm. Anaishi wapi?
Hapo Muthurwa. Sasa nini
Kitui bado.
Huko sasa ni Muthurwa sasa. Ni side ya Muthurwa.
Oh, Muthurwa kuna nyumba. Hii the other side. Yeah, najua kuna hizo manyumba.
Hapo kwa hizi nyumba za Kanjo.
Yeah.
Sasa niliintroduciwa kwake.
Nani alikuintroduce?
Huyu msee
Huyu msee tu. Your cousin.
aliambiwa anipeleke kwa huyo aunt.
Oh.
So akanionyesha hiyo njia ya kwenda kwa aunt.
Eh.
Wakati huu msee anatoka, at least naweza enda kwa aunt yangu.
Utulie tulie.
Naweza toka na yeye niende kwa aunt yangu, nikule kule.
Yeah. Yeah.
Pale nilikuwa na at least nakula kula.
Yeah.
Kwa hiyo ikafika time, aunt yangu pia akachoka. Na pale maisha ikakuwa noma sasa. Noma.
Nakula sana.
Ai! Na hii ni Nairobi.
Eh.
Ai, sijui nitafanya nini.
Eh.
Na sitaki kurudi kule village.
Ni hadi ukienda nakwambia leo niko busy siko.
Ai!
Kesho usikuje siko.
Ushaona ile time ni kama unasumbua watu kabisa.
Yaani mtu amekuchoka life life.
Ah.
Anakuonyesha, yaani unaenda kwa waongei, hakuna mtu anakuongelesha, watu wamekasirika, mpaka unaona hapa anachujwa.
Manze. Unashindwa sasa. Ai.
Eh.
Ukitumia akili unajua hapa unachujwa.
Eh. Ukweli.
Nikashindwa hapa nitafanya nini? Na ile kitu sitaki kufanya, sitaki kurudi kuchunga.
Hutaki kurudi nyumbani.
Sitaki.
Yeah.
Ikabidi nikaze tumbo. Kamili kamoja kakipatikana, kutulia.
Hivyo. Na tena una kazi.
Kazi itoke wapi?
Hakuna mtu unajua Nairobi.
Niko na hopes watanipea form.
Yeah. Yeah.
Sasa kutulia tulia, ai, nikaona maisha imekuwa ngumu. Ngumu sana.
Kabisa?
Nikaenda kwa auntie yangu.
Yeah.
Nikamwambia auntie yangu, nitafutie kitu nifanye. Nataka tu 100.
Eh.
Nilikuwa nishaongea na beshte yangu alikuwa ameanza kuishi side za Kitengela.
Kitengela. Umempigia na simu ya yule best yako. Oh, ulikuwa na namba yake.
Nilikuwa na namba yake kwa kitabu.
Yeah.
Unajua huo wakati nilikuwa na kitabu.
Najua inaitangwa imeandikwa namba.
Tu namba pale umechora. Uko na namba ya mtu anaishi Kitengela.
So ukapigia best yako anaishi Kitengela.
Sasa wakati alikuwa ameniambia kwa Loitoktok.
Akakwambia eh.
Nikashindwa atakuja lini. Nikajaribu kumpiga pressure. Akaniambia kuna mtu niliacha kwa nyumba, acha nikutafutie namba yake, labda unaweza enda huko.
Uende huko. Yeah.
Lakini mimi nikaona kwa sababu hapa niko, huyu msee ni wa pombe sana, hawa watu wamenikataa.
Wanakukataa. Huku kwa auntie pia hataki.
Ai, nikaona afadhali huko.
Uende nyumbani Kitengela.
Acha nijaribishe huko.
Na ni kwa best yako will be free.
Sikuambia huyu kazini yangu ako Uganda. Ilibidi tu ni after kupewa kakazi pale kakufua. Nilifua nguo vibaya sana kwa auntie yangu.
Au za auntie yako akupea 100. Eh.
Kanipea 100. But sasa haikutosha. Nilikuwa nataka kitu kama so mbili hivi. Ndio nikifika kule nisionekane sina kitu.
Okay.
Akanitafutia kazi nyingine pale, nikammopia nyumba ni nini. Alafu nikamwambia anishughulikie tu poa. At least alifikisha 300. Kwenda Kitengela niliambiwa ni 60 bob.
Kutoka hapo Muthurwa.
Kutoka Muthurwa.
Panda zile Rembo.
Hapo sasa.
Yeah.
Akanipush. Akaniingiza kwa gari.
Kaanguka Kitengela.
Akaniambia mwisho wa hiyo gari hapo ndo Kitengela.
Hapo ndo Kitengela. Ukitoka kule umebeba your everything ama umebakisha manguo huko?
Kabag tu, nguo si mingi.
Eh.
Ah, si ni shati tatu.
Na trouser mbili.
Si trouser ni moja, mingi ya nini? Unaitwa unaipanguza panguza kidogo.
Umeanguka Kitengela.
Nimeanguka Kitengela.
Kitengela unaenda place ipi?
Kitengela, sijui place naenda, lakini at least tumeongea na msee atanichukua mahali.
Anakukujia stage. Atakukujia wapi?
Sasa aliniambia nikifika tu nimwambie.
Eh. Utampigia na simu ya mtu.
Sasa nikashindwa nitamfanyia nini. Nikifika Kitengela nilipatana na soja.
Hawa masoja wanakuanga huko nini? Eh.
Kwambia soja, najua hutaniamini. Nilianza na hiyo phrase.
Eh.
Najua hutaniamini, lakini ningependa unisaidie.
Eh. Eh.
Nataka tu nipigie huyu mtu.
Eh.
Nimwambie place niko, anikujie.
Anikujie. Eh.
Soja akaniambia, acha nikuamini. Ningekusaidia lakini hii simu yangu haina credit.
We. Si umreverse call?
Reverse call haikuwa huo wakati.
Oh.
Haikuwa.
Eh.
Sasa nikashindwa nitafanya nini? Nikamwambia tuweke credit ya 10. Akaniambia hapana, niko na okoa ya 200.
Hey.
Sasa nikamwambia hapa tu nisaidie.
Eh.
Afadhali basi utafute mtu umueleze on my behalf, alafu tumpigie.
Apige. Eh. Okay. Sure.
10 ni ya credit. Akaniambia kijana unanisumbua sana. Unajua niko na shughuli zangu. Nikamwambia nisaidie tu. Naomba.
Sasa akakusaidia soja.
Sasa soja akaniconnect na best na msee fulani pale. Msee akanisaidia na simu nikacall.
Ukampiga simu. Jamaa akakukujia.
Ni yeye alimuongelesha kwanza. Juu aliona ni kama nitatoroka na simu yake.
Akamwambia kuna jamaa fulani anakutaka kukujia hapa.
Ambia, kujia hapa.
Akakukujia.
Jamaa akanikujia pale Eastmart.
Smart Kitengela. Mkaanguka wapi sasa?
Jamaa akanichukua, tukakuja place ilikuwa inaitwa Chang'ombe.
Chang'ombe, the famous Chang'ombe pale Kitengela.
Hapo maisha ni better. Nikampea mzee history yangu.
Ni kijiji lakini iko better kidogo.
Iko better kuliko kule Kitui.
Ya Kitui is more
At least ni kanyumba kama bati.
Itangu hivyo, inaitwa boiler. Mchana hapa kaliki.
Jua ni tatu.
Mchana hapa hapa na hapa.
Hapa na huku na huku.
Yaani zinapatana hapo katikati, boiler.
Boiler kabisa. Boiler. Nikapea mzee story yangu ndio asi expect a lot from me.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Ni vizuri kuambia mtu your story.
Jamaa anaweza ona kama leo anakula vizuri.
Ati leo imeweza.
Na pia yeye amewekwa.
Pia yeye akanipea story yake pia.
Amewekwa na huyo best yako. Ni mbaya.
Nikapata
Ni bitter. Yaani ukapata hata hujapitia.
huyu mzee alilala kwa street hadi. Huyo beshte yangu alimcollect kwa street.
So sasa yeye ndiye amekula shida kukuliko.
Ah, huyo alinipea moral.
Okay, sasa ukaona wewe hakuna kitu umepitia.
Morale ya maisha. Nikapata motivation.
So mko pale, best yako akakuja.
Nikajua siko peke yangu. Mzee akaniambia karibu. Alinikaribisha poa.
Mkapika.
Tukapiga katurungi pale, akakuwa na sukari. Kamajani tu.
Unakunywa kama zile dawa za Wamasai tu. Ni kukunywa tu.
Manze.
Bora ianguke.
Acha iende itulize.
Bora ushibe.
Acha itulize, ati ushibe. Acha itulize.
Sasa yule best yako na yeye yule mwingine mwenye ako Loitoktok Eh.
Bado ako Loitoktok. Aliniambia ako na shughuli kidogo, atakuja kama after a week.
Sasa after week amekuja.
Sasa before wiki iishe, before hiyo week akuje, shida mtu wangu.
Hamna pesa.
Tuna pesa.
Ile 300 iliisha.
Ishaishe kitambo sana.
Huyu jamaa mwingine naye ndiye ako na shida kukuliko.
Wale watu wangu hawachukui simu sasa.
Wale uliwaacha anti yako, yule kazini yako ako Uganda.
Hawachukui simu. Nikajua kabisa nimewachosha. But nikaamua kule village sirudi.
Hapo ndo ulijua ndino nditei.
Ndino ndite. Sasa
Yaani hiyo ni kwa Kikamba wenye hamjui. Kwa Kiswahili ni hii dunia haina huruma.
haina huruma. Especially in Nairobi.
Especially Nairobi.
Wajua kule Ocha unaweza hurumiwa, lakini huku Nairobi
Ule wacha utakula kwa majirani, Nairobi utakula wapi bana?
shida. Sasa tukavumiliana.
Okay.
Mzee aliniambia kuna beshte yake ako na hoteli.
Yeah.
Tulikuwa tunaenda pale kupika chapo. Una make sure unapewa unga, utoe chapo 40.
Unga moja. So ni wewe ujue venye utapika. Bora tu chapati ni wewe unajazia.
Zikiles zinatolewa kwa 100 yako.
Unalipwa 100 per day.
Unalipwa 100. Ukipika mbili.
Ngano hizo ni paketi mbili za ngano. 100. So kila hey, hey.
Na hizo ni chapo 80. So ngano moja chapo 40.
Yeah.
Ngano ingine chapo 40.
Chapo 40. 80.
So kila mbili tumepiga unafaa utoe chapo 80. Zikiwa less inatolewa kwa soo yako moja.
So zikiless tano kuna kitu unapewa.
Upewe nini?
Unaharibu biashara.
Unaharibu biashara. Sasa lazima ukasqueeze.
Kaza unga, kaza unga.
Na hujakula. Sasa lazima utoe over 40 ndio ukule kule zingine.
Nikuulize za kukula ziko hapa?
Akili mtu wangu.
Akili kichwani.
Akili kichwani.
So pale mlipiga piga mkapiga piga.
Juu tukang'ang'ana. Si kupiga ni kung'ang'ana. Angalau ushibe, utalala. At least ukiwa na hizo mbili uko sorted.
Utalala. So sasa
Tukang'ang'ana kidogo kidogo, huyo best yangu akakuja, ni kama alikuwa ameuza ng'ombe ama kitu.
amekuja. Ako na pesa.
Alikuwa na kakitu.
Sasa mnapiga sherehe.
Rent tukapiga. Rent tukalipa, nikajua hapo 6 months sorted.
Kila kitu iko sorted.
Alafu ka shopping pale.
Iko.
Tukaenda tukanunua mahindi, maharagwe, ya kusiaga ile.
Mkasiaga.
Maharagwe, sijui hizo chakula original.
Hizo hizo.
Ah, hiyo tukasort. Ni kung'ang'ana pale. Sasa after kama miezi 2 hivi, beshte yangu akaniambia amepata kadem na kanataka kukuja katulie tulie pale.
Yaani ni kama kiufupi nimeoa.
Unatumia akili.
So hapo amekwambia amepata dem na anataka dem akuje akae hapo. Na nyinyi mko pale.
Huyu msee mwingine kusikia hivyo, yeye alikuwa amesha, ni kama alikuwa amekuja kuclear shule. Akarudi Ocha.
So yeye ameenda.
So tuko pale na yule msee wangu.
Uko na huyo best yako sasa.
Hapo.
Na huyo best yako venye unaona ni kama amechoka na wewe.
Ni kama ameanza kuchoka. Kama analeta girlfriend, ni msee mpoa, lakini pia girlfriend alipressure kukuja.
Na wewe hakuna kazi uko nayo. Oh, na girlfriend hataki mtu kwa nyumba.
Ah, hawataki.
Yana anasema hebu toa huyo best yako hapo kwa nyumba.
Hawataki. Aha.
Sasa babe, nitaishi aje na jamaa mwingine?
Alafu wajua ni single room ile. Haina privacy.
Hata siwezi toa nguo ule jamaa akiwa hapa naendangi kazi.
Aki, shida. Huyu ni nani? Ile mambo mambo tu kutugonganisha.
Wacha kuwa mzuri hivyo Nairobi. Wacha kuwa, unajua madem uko wabaya sana.
Kwani unawajua?
Me I know about ladies. Wacha nikwambie. Mwanaume hakuangi na shida. But lady atakwambia babe, huyu jamaa anafanya nini hapa?
Sina, hatuna privacy.
Manze. Jamaa alikuwa poa, lakini wakati hizo mapresha alipigwa.
Venye alichange. Unajua demu anaua anakutani hivi.
Unajua tulikaa siku ngapi after dem kukuja?
Eh.
Siku 3. Nilijifanya fala.
Sasa wewe unalala wapi hiyo time?
Nilijifanya fala. Hapo hapo tu.
Eh.
Eh.
Na game inachapa ukiwa hapo.
Mimi najikata, alafu narudi kidogo after some minutes.
Eh. Oh, wacheze kwanza game.
Hapo nilikuwa mjanja.
Eh.
Inabidi nijikate kidogo na nakuja after some time.
Eh. So ulijifanya ng'ombe, uko hapo. Eh.
Juu sasa niende wapi?
Na ukajua demu ako serious, hakuna mahali anataka kuenda.
Niende ocha. Hakuna mahali anaenda.
Eh.
Na issue tu ni nitoke.
Na sasa best yako alikuwa open kabisa akakwambia manze Charles, jikate tu.
Niende wapi? Manze, hapa ni noma.
Eh.
Aliniambia hapa ni noma.
Eh.
Bro, natamani kukuweka weka until ukuwe stable, lakini hapa ni noma.
Lakini unaona nimeoa. Bibi naye ni huyo.
Na siwezi achana na haka.
Ukweli.
Sasa pia mimi nikaifeel.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia sasa unaona nitafanya nini?
Ukatoka.
Uko na beshte yako? Akaniambia hapana.
Mm. Na saa hiyo Kitengela, do you know other place, other people?
Haiwezi nisaidia hapa. Nani? Ni ile sasa at least ukiwa cha ng'ombe unaweza tembea tembea.
Mm. Mm.
So nikatembea tembea.
Oh. Mm.
Bahati nzuri ama mbaya nikapata msee.
Mm. Mm.
Tukapiga story pale hivyo base after kupika chapo.
Mm. Mm.
Tukapiga story nikamueleza.
So per day pale uko na 100 yako swafi.
Mia safi.
Eh, per day.
Safi.
Eh.
Na umeshiba.
Eh.
Hizo chapo zilikuwa zinashika tumbo vizuri kwa sababu kule ilikuwa noma.
Eh. Na chapo unakula na nini?
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Yeah.
Unachapa hivyo tu.
Mm.
Hiyo inasongaga vizuri sana.
Inasonga inasonga.
Piga maji ya chumvi, unakuwa sorted.
So huyu jamaa mkachora chora, atakuweka kwake ama namna gani? Mm.
Umse ati kuniweka.
Mm.
Ni maops za maisha.
Eh.
Niambie mtu wangu, au usijali itakuwa poa.
Mm. Eh, all will be well.
Itakuwa poa.
Mungu yuko.
Mungu yupo.
Na unajua sisi shida ya watu huwa tunakumbuka Mungu wakati shida iko.
Ni mahopes tu.
Wakati umeshiba hatukumbuki Mungu. So people, ulikuwa unaenda kanisa hiyo time sana.
Kwani nilikuwa nakosa kanisa? Ai. Ungenipata hadi naenda kanisa siku nzima ya Sunday.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Hey! Hey!
Eh.
Hey!
Unaomba.
Ningejoin choir. Ni ile sikuwa kwa mtandao.
Eh. Lakini bado chapati unapika.
Kama kawaida. Hiyo ndo daily.
So sasa eh.
Alafu lazima nifike mapema kwa chapati. Juu watu ni wengi na lazima upike poa.
Na sasa alafu kuna kitu hujaniambia, umetoka kwa best yako.
Niambie.
Sasa unalala wapi?
Bado sijatoka kwa best yangu.
Eh.
Hii ni the third day nimekutana na msee.
Oh.
Akanieleza story, akaniambia kuna askari wanatakikana mahali.
Mm. Mm. Wapi hapo?
Akaniambia atanieleza.
Mm. Mm.
Nikamuuliza nieleze niko wapi. Akaniambia sasa fanya hivi.
Ni askari KDF ama ni Kenya nini? Ile Kenya Police.
Gateman, gateman.
Oh, ni gate askari rungu.
Askari. Askari rungu.
Tunaitanga hivyo askari rungu.
Lazima nipandishe cheo.
Hawa hakunanga recruitment. Hao ni ile bei mnasikizana.
Hapo sasa.
Hey, bora tu utachukua bei ya mwisho. You are done.
Hapo sasa.
Eh.
Nikamwambia huyo askari, huyo msee, hii nitaweza.
Mm. Mm. Mm.
Niamini.
Mm.
Mbia kijana, naona umeparara, utawezana kweli?
Eh.
Mbia nitawezana.
So ukapelekwa pale.
Nikapelekwa pale.
Interview.
Si interview, kuongea na msee.
Mm. Oh.
Nikaenda pale nikamweleza na nikamwambia kabisa niko tayari.
Mm. Mm. Uko ready.
Niko ready.
Yeah.
Kuanza immediately.
Eh. Kesho ni mbali.
Kesho ni mbali.
Eh.
Sasa nikamuuliza na hapa hivi kuna mahali naweza lala?
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia kwa hii apartment pale juu kuna kanyumba kama mabati
Mm. Oh.
ambako hutumika kama store.
So unaweza jiangusha huko.
Sasa watu wakishindwa kulipa rent, vitu zinawekwa huko.
Eh. Vitu zinawekwa huko. Eh, unaweza kuwa ukilala huko na vitu.
We ni sawa kama itawezekana, we lala huko.
Sasa umepata kazi ya soja, umeachana sasa na kupika chapati. Ama bado unapika chapati mchana?
Bado napika chapo.
Au usiku ama hapo unaingia mchana ama unaingia?
Unajua nilikachora aje?
Eh.
Chapo napika asubuhi nikitoka job.
Eh. Yeah.
So na gateman usiku,
Yeah.
kesho asubuhi napita napika chapo na narudi kwa nyumba.
Eh. Yeah. Okay.
Naenda nalala.
Yeah.
Hapo si eti kwako kwa nyumba kulikuwa peace, lakini bora uko mahali.
Mm. Eh. Bora umeanguka mahali.
Bora umeanguka mahali.
Yeah, kuna jamaa ananisumbua hapa, niko set. Yeah, tuendelee.
Sasa pale kulikuwa kumejaa.
Mm.
Kumejaa vumbi, panya.
Mm.
Kwanza kuingia hivi kwa mlango, mapanya ni hizi.
Zinatoka, zinatoka, zinatoka.
Zina kubwa.
Eh.
Hai.
So hata nataka nijue bado hujaitwa campus.
Sasa bado sijaitwa campus.
Yeah.
Bado kama miezi 2 ndio tuende campus.
Ndio uitwe. Eh.
Sasa na sina fee bado.
Mm.
Shida.
Hauna fee.
Sina fee.
Yeah.
Nikafanya hivi,
Yeah.
Nikatulia pale kwa kale ka store.
Eh.
Tulitenga tenga hizo mbao na tukapanga zingine. Kulikuwa na kamattress utu twa high school kameisha.
I understand. Eh.
Utu tudogo kalikuwa hivi. Ako tu kanazuia ile baridi. Unajua pale kuna juu ni kama kangozi tu.
Eh, anazuia ile baridi baridi. Yeah.
Sasa nikatulia pale.
Eh. Okay.
At least niko way stable. Juu at least nashiba.
Eh.
Nashiba, niko hustle, at least sisumbui beshte yangu.
Eh. Okay.
Sasa nikaendelea hivyo hivyo. After miezi 2 nilikuwa na kasimu kangu.
Umenunua simu pale.
Sijakwambia salary.
Eh. Salary pale ni pesa ngapi?
3,000.
Per month.
Na saa hizo umepewa uniform ya 1500.
Eh.
So kwa hizi 3,000 wanatoa 500
Eh. O, kila mwezi.
kila mwezi.
Uniform bado ni yako, wanaikata kata kata kata.
Uniform umepewa na wanakata kwa mishahara.
Eh. Wa.
Lakini ile nyumba nilikuwa nalipa pia 200.
Eh. Per month. Eh. So pale unabaki na pesa ngapi?
Juu ni store pale nilikuwa nafanya hesabu inakatalia. Kabisa inakatalia.
Yaani pale ni uko free.
Yaani tu
Ile pesa umekula, yani ni kuishi Nairobi tu.
uko tu, uko tu.
Eh, eh. Na hata ule best yako bado mna meet naye?
Unaweza fikiria uko Nairobi, bado nilikuwa naenda kumsalimia.
Na bibi yake.
Na nilikuwa naenda kuwasalimia. Unajua huyo ni msee wangu. Na sikutaka pia bibi atutenganishe sana. So nilikuwa naenda kumsalimia.
Sasa nataka kujua pale, najua ulipiga piga piga, nataka kujua sasa umeenda kambo.
Sasa sikumake kwenda kampo, fee haikuwa imetosha.
Yeah.
Sasa ilibidi niendelee kuhustle ndio niende next academic year.
Eh. Ukahustle, ukahustle, ukahustle.
Kusanya fee.
Eh.
At least nikajua nikienda hiyo next academic year ndakuwa nimejipanga.
Eh. Utakuwa na pesa. Uko stable kidogo.
At least niko na fee, nilipe fee ya hiyo mwaka at least, na ikiwezekana niweze kujiaccommodate na hapo tu nilifanya vizuri sana.
Yeah. Yeah. Na bado job ni hii ya watchman ama ni ipi? Eh.
At least pale ukifanya kazi poa ulikuwa unapata tip.
Bado watu wa kutuma kutuma ile nini nini? Eh.
Boss anakuja vizuri sana.
Oh, so ile tip unaisave vizuri. Yeah.
Hakuna expense.
Eh.
Si chapo uko sorted.
Na hakuna mtu wa nyumbani unaongea na yeye?
Watu wa nyumbani huo wakati hawakusikii.
Eh. Na are you still calling your mom home, unamwambia maisha venye iko?
Mom namcall namwambia niko sawa, tunajaribu kutafuta namna.
Yeye tu. Okay. Nakwambia tu mtoto tu jikaze tu.
Nampea hopes. We jitume.
Maisha haina urahisi mahali.
We jitume.
Sasa after pale umekusanya, umepata ile do, umejoin kambo.
Nimekusanya nikaenda kampo.
Yeah, maisha pale sasa iko aje?
Hapo nilienda na pesa mzuri. At least niliweza kulipa fee ya mwaka mzima. Nikajaza HELB, fee ika come through.
Na pale unaishi hostel ama unaishi kwako?
Hostel.
Hostel.
Kwangu nitoke wapi?
Eh.
Hostel. Sasa at least pale hostel uko sure about kulala. Si kama Nairobi.
Eh.
Uko sure about kulala. Struggle ni kula.
Kukula.
Nayo hiyo unapambana kwa sababu unahitaji kama 30 bob per day.
Unakula unashiba 30 bob.
15 bob asubuhi ama saa 4, 15 bob usiku.
Eh. Eh. Yaani pale you are just surviving.
Ugali ni 5, sukuma ni 10.
Eh. Eh. Eh.
Ama ugali na cabbage.
Eh. Ama chapati na nini?
Ah, chapo ni pizza bana.
Eh. Chapo kule ni pizza.
Chapo ni pizza.
Haipatikani.
Sasa ni badala ya nitumie 30 nitumie nikule chapo nitumie 50.
Eh.
Mahesabu yashaharibika.
Ugali sukuma, ugali cabbage.
Labda sasa nikienda kwa msee.
Eh.
Msee aniambie tukule chapo.
Na pale kambo unaweka bidii sana ukijua ile shida uko nayo.
Unatia bidii.
Unafanya course ipi?
Unajikaza kabisa. Ya hesabu. BSc in mathematics.
Mathematics.
In short inaitwa pure math. Hiyo inakufanya
Na hiyo pia inataka msee anatumia brain vizuri.
lazima, lazima, lazima.
So it is true that wewe ulipita mtihani vizuri.
Mtihani nilipita.
I remember ulikuwa sharp.
Hapa.
Wewe si mtu wa Mwakenya kama mimi. Unajua mimi na Mwakenya tulikuwa hivi. Si unakumbuka?
Nakumbuka ile siku.
Mwakenya alikuwa anaitunga vizuri.
Ile siku
Inagonga nje. Unajua shida ya Mwakenya, let me tell you, shida ya Mwakenya hata uko unajua kitu lakini iko kwa Mwakenya huwezi tumia akili.
unahangaika.
Unataka tu kuiba. Unataka tu kuiba. Yaani if you are watching this video na uko shule, mambo ya Mwakenya stop it.
Na akiacha.
So pale unaweka bidii ukijua maisha ni ngumu.
Unatia bidii kwa sababu ni real.
Yeah. Eh.
Si story, ni real.
Maisha ni real. Yeah. Yaani hapa vile tulikuwa tunapigiwa story maisha iko hivi hivi, unapata iko hivyo.
Hii ni real.
Eh.
Lazima ujitume tu. Hauna option.
So sasa ulikuwa umefika umemaliza hiyo mwaka mzima ya hiyo semester, uko sawa. What about the next semester?
Hiyo ikakuwa sawa.
Eh.
Tukaenda long holiday.
Yeah.
Long holiday
Ulirudi ile place ama ulienda nyumbani?
nilienda Kitengela kuuliza kama yule wochi naweza pata kashughuli pale.
Kitengela. Ah,
Pale nikapata kuna msee mwingine.
So hakuna job.
Hakuna job.
Ulipoenda tulichagua mwingine as usual.
Kama kawaida. Yeah, best yangu akaniambia, "Ah, wewe usijali, niko na idea. Tuuze cereals."
Serious.
Tukakuwa tunaenda kwa msee, tunachukua mahindi, tunaenda tunapika githeri hizo, tunaziboil nini nini, tunaziuza, tunamrudishia pesa yake na sisi tunaenda na profit yetu nyumbani.
Oh. So huyu jamaa ni jamaa anaweza wapea, anawaamini.
Ako na idea, alafu alikuwa amecreate jina pale. Sasa kuna tunazichukua, tunaenda kuzichemsha, tunauza.
Oh. Mlikuwa mnaenda mnazichemsha mnaziuza. Mnaziuza. Na zilikuwa zinaenda sana.
Zilikuwa zinaenda.
Zile mahindi chemsha.
Watu wanapenda
Boil.
hizo vitu sana. Maharagwe, mahindi, githeri, wanapenda sana.
Mkauza githeri, mkauza githeri.
At least yote.
Long holiday yote. So pale uko na do tena ya kusurvive shule.
Alafu HELB pia. HELB ni muhimu.
HELB iko. Oh, ni muhimu sana.
Hai. HELB ni muhimu.
So congratulations our government kwa kupea vijana HELB. Muendelee hivyo tu na muiongeze.
Aki.
Yeah.
HELB inasaidia. Kwa sababu ukiwa na HELB, unatuma kidogo kwa mama nyumbani, alafu unabakishia yako.
Okay, hebu ngoja kidogo. Wewe bado ndo ulikuwa unatuma pesa nyumbani?
Unawatumia kitu
Ukiwa shule.
ukiwa shule.
So sasa nataka nijue ni struggle ipi ilikupiga sana ukiwa campus ukafeel manze ni kama nataka kuacha hii shughuli. Tumbo.
That is the source of all problems.
Unaniambia tumbo hii inaweza piga mtu 10.
Tumbo. Kama hujakula, hai ni hapa.
Yaani kama kuna kitu inasumbuanga huku ni hapa.
Campus, hapa ndo shida.
Yeah.
Kama uko sawa hapa, maisha ni smooth.
Yeah. Sure.
Very smooth. Sasa shida ni hii, uko class na unaona wasee wana discuss vile walikuwa out jana.
Sherehe. Venye waliangusha mizinga.
Saa hizo ulikunywa kamaji ndo ukalala. Vile waliangusha mizigo.
Bado uko pale hostel.
Niko hostel.
Yeah.
Pale class sasa tukikutana wasee wanaishi nje wanakuja wanatupia story zao.
Venye kuko.
Unashindwa, ai uko dunia gani? Ai, uko unajiuliza, ai hapa nayo namna gani? Mzee anakueleza story vile wali experience last night, machakula nini nini, unaona kama unaota. Unaona kama ni zile movie tulikuwa tunaona za DJ Afro.
Sasa nikuulize, wewe bado pale unajifanya uko sawa ama ikoaje?
Una smile tu, watu waone uko sawa.
Unaonyesha uko sawa lakini ndani you are suffering.
Ai, inauma. Inauma.
Sasa uka struggle, uka struggle, uka struggle.
Inauma sana. Ka struggle, nika struggle, nika struggle.
Ukamaliza.
Mashida hapa kule, mashida hapa kule. Nikamaliza poa.
Ukamaliza. Uli graduate on Dec last year.
Dec 18 2021.
22, I remember.
Yeah.
Umemaliza shule sasa.
Nikaenda nikatafuta pesa niweke sherehe. Kwa sababu
I remember hata nyumbani ulienda huko watu walikuja, nilikuwa. I was there.
hey!
So sasa Charles umemaliza shule, sasa ni wewe huyu.
Yeah.
What are you doing?
Sasa ni kuhustle.
Ni kwa bado hujapata job.
Bado sijapata job.
Lakini umefanya.
Lakini niko hopeful. Nimefanya degree in mathematics and niko hopeful.
So mnasikia kama kuna mtu anatafuta msee wa degree in mathematics inaitangwa
BSc in mathematics.
hiyo. Sasa amesema kama unatafuta msee, huyu jamaa anaweza kufanyia kazi nyingine noma.
Aha.
Hiyo unaweza fanya kwa bank, unaweza fanya kwa kampuni kubwa kubwa.
Yani any business, any farm.
Yani relate na pesa na mahesabu.
ina Hapo sasa. Hapo sasa.
Unasikia mzee Charles ako hapa, so just communicate na sisi tukupee yeye afanye huko.
Ushafika.
So saizi you are hustling.
Ya saizi ni kuhustle.
Lakini mambo iko sawa sawa.
Mambo iko sawa. Ni Mungu bro.
Ni Mungu.
Eh.
Na usisahau na huyo Mungu.
Acha tu asiwezi.
Kama amekubeba kutoka huko mpaka saizi, usisahau na huyo Mungu.
Asiwezi.
So manze Charles, nimesikia story yako, nimesikia mahali unaenda.
Yeah.
Tutakutafuta tena.
Asante bro.
Tutakutafuta tena ukipata job sasa utuambie iko aje.
Eh.
So mtu wako pale nyumbani ni kujituma.
Hii maisha ni kujituma.
Hakuna kitu rahisi.
Eh, vijana wanasuffer pale nini nini, eti unaona yani manze, keep pressuring, keep moving,
Si wewe peke yako, tuko wengi. So manze, kitu naweza waambia, piga piga also tu kitu yeyote yenye inakupea do na
avoid bad company also. Kitu ingine ilinisaidia company, choose your company.
company. Na do you drink? Huwa unapiga mnyweso?
Ah, kuavoid hizo vitu, kwa sababu hizo vitu ukizimix kidogo bro, ni virahisi upotee.
Umesikia? So kama unataka maisha you're just done.
You're just done.
So manze, tukimalizia, mmesikia venye Charles ametuambia. Nimewambia hii ni show mpya inaitwa Struggle za Nairobi, na nimesema is not only Nairobi but also every place. So hii show itakuwa inakuja sana, ndalete madem, ndalete watu wazima, ndalete mpaka yani watu wamefanikiwa kwa hii maisha, ndalete wasanii. Hii ina accommodate everybody.
Mwenye ako kwa community yetu atuambie venye maisha inakuanga. Tumesikia story ya Charles and big up Charles kama hujai kufa moyo manzee.
Thank you so much, bro. Ni kujipush tu.
Kuuza mahindi, kukuwa watchman.
Big ups to Aizo.
Aizo ndiye alikuwa amekuweka huko.
Sijui kama unamkumbuka.
I remember him. So manze, thank you so much for watching this video. Make sure umesubscribe, umefinya hiyo button.
Bonyeza kidude.
Turn on notification. So congratulations to my director, my team, wote wenye wamesababisha hii kipindi ikakuwa manze. Thank you, thank you, thank you, thank you. Na sitasahau kusema thank you and I salute you my fans wenye huwa wana make sure wana watch video zangu, wana comment na wana wish twende mbali. Remember, we are on our way to 500K subscribers, Rick Be TV. So let it happen. Bye bye till next time. See you.